Yes, time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana hususan masuala ya kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, taarifa ni nyingi zimeshaanza kuzagaa, nani anatoka nani anaingia, na nyota gani ambao wanawindwa na vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Taarifa hizo zote utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo ya burudani, katika ule usajili ambao dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote. Kama hujasubscribe channel hii, subscribe kwa sasa ili usiweze kupitwa na taarifa zote hizo za usajili wa dirisha dogo la usajili. Kama nilivyokuambia, lafunguliwa Disemba hii 13 na kufungwa na Disemba 15 na kufungwa Januari 15, 2026. Simba Yanga wataingia vitani kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasani katika dirisha dogo la usajili. Leo nimekuletea nyota huyu hapa, Dosso Ibrahim kutoka ndani ya ASEC Mimosas, zao hili pekee la ASEC Mimosas ambalo linawindwa na klabu ya Simba. Simba wanaiwinda dhahabu kutoka ndani ya ASEC Mimosas. Huyu mwingine sio mwingine ni bwana mdogo Dosso Ibrahim ambaye ana umri wa miaka 17 tu ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Ametoka katika timu ya vijana ya ASEC Mimosas, amekuzwa pale pale katika mji wa Ivory Coast katika viunga vile ama katika akademi ya ASEC Mimosas. Moja kati ya zao bora kabisa msimu huu, Dosso Ibrahim amekuwa ni miongoni mwa vijana hatari sana ndani ya ligi ya Ivory Coast, na anacheza wingi ya kushoto na striker pia eneo la ushambuliaji, na ni namba 9, anacheza namba 9 na winga ya kushoto. Moja kati ya vijana wenye talenti kubwa ambao wanawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo, yaani Desemba 15 na kufungwa Januari 15, 2026. Basi leo nimekuletea bwana mdogo huyu Dosso Ibrahim, winga, anacheza winga na winga ya kushoto na pia anacheza striker, yani namba 9. Moja kati ya talent ambayo inawindwa na klabu ya Simba. Amekuwa ama makuzi yake ameyapatia hapo hapo kunako klabu ya ASEC Mimosas ama Academy ya ASEC Mimosas. Kumbuka ASEC Mimosas ndiyo yenye academy ambayo imewatoa kina Pacome Zouzoua, wakina Serge Pokou, wakina Aziz Ki, wote hao wametoka ASEC Mimosas, kunako Academy ya ASEC Mimosas, moja kati ya timu kutoka nchini Ivory Coast ambayo inazalisha vipaji vikubwa na vinaelekea pia barani Ulaya na vingine vinaendelea kutapakaa katika ukanda huu wa Afrika. Hivyo Simba wanaimendea mate dhahabu hii. Dosso Ibrahim, kijana mwenye umri wa miaka 17, amekuwa ni katili wa nyavu ndani ya viunga vya ASEC Mimosas, na ASEC bwana wamempandisha kutoka timu ya vijana na kumpandisha kucheza senior team ya ASEC Mimosas. Hivyo ni miongoni mwa Pacome wengine, ni miongoni pa Pacome mwingine ambaye anakuzwa ndani ya ASEC Mimosas, ama Aziz Ki mwingine ama Serge Pokou mwingine ambaye tayari ameshatambulishwa kunako sayari ya mpira duniani. Hivyo moja kati ya zao ambalo Simba walinyatia ni huyu Dosso Ibrahim, moja kati ya wafumania nyavu hatari wa kwa sasa. Anacheza winga ya kushoto na pia anacheza striker, yani eneo la ushambuliaji namba 9. Amekuwa ni muhimili mkubwa kunako timu ya senior team ama timu ya wakubwa ya ASEC Mimosas kunako eneo la ushambuliaji. Ni hao tu mtu wangu, kama hujasubscribe channel hii utakuwa unapita na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Kumbuka taarifa zote za usajili wa dirisha dogo ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba hii siku chache zijazo tarehe 15, ili usiweze kupitwa na taarifa hiyo, na ambalo litafungwa Januari tarehe 15. Hivyo sisi tuko hapa kila siku tunadondosha taarifa mpya ambayo hujawahi kuipata popote pale, bali hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo karibu sana mtu wangu Gusa tu neno subscribe, share subscribe channel hii, utakuwa umejiunga moja kwa moja na kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tukuletea taarifa hii hapa, Dosso kutoka ASEC Mimosas, Dosso Ibrahim, moja kati ya dhahabu ambayo inawindwa na klabu ya Simba kuelekea katika dirisha dogo la usajili. Kumbuka Dosso Ibrahim anacheza winga ya kushoto na anacheza eneo la ushambuliaji, yani namba 9 ndani ya ASEC Mimosas. Hivyo ni dhahabu ambayo Simba wanaiwinda, na endapo Simba watachelewa, basi huenda bwana mdogo huyu akaelekea barani Ulaya kutokana na kipaji chake kikubwa ndani ya ASEC Mimosas, ambao ASEC Mimosas umemtambulisha kunako ulimwengu wa soka, kumtoa timu ya vijana na kuleta senior team, na amekuwa akibeba ama amekuwa na mchango mkubwa sana juu ya kupachika mabao kunako timu ya wakubwa ama senior team ndani ya klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Hivyo Dosso Ibrahim, moja kati ya mawinga na washambuliaji hatari wa damu changa kabisa, miaka 17, ambao wanawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili. Ili usipitwe na taarifa hii, namna gani dili hili litatamatika ama namna gani dili hili litatimia kati ya bwana mdogo huyu Dosso Ibrahim ambaye anawindwa na mnyama Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani. Kama hujasubscribe channel hii, utakuwa unapitwa na taarifa zote za kimichezo, ila nakuomba gusa tu neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Dosso Ibrahim anawindwa na mnyama kuelekea dirisha dogo la usajili. Je, Simba watafanikiwa? Baki.